Baada ya kumpa mkurugenzi wa mashtaka ya umma siku 3 kuwataja wahusika wakuu katika sakata ya Eurobond au ataje yeye, Raila Odinga amejitokeza kimasomaso na kuwataja maafisa wakuu katika Wizara ya Fedha na Benki Kuu ya Kenya kuwa waliozunguka mbuyu na kufyonza asali ya Eurobond.
Now, ladies and gentlemen,
Wao ni aliyekuwa mkuu wa huduma kwa umma Joseph Kinyua, Waziri Henry Rotich, katibu katika wizara hiyo Kamau Thugge, mweka hazina mkuu Bernard Ndung'u, mwenyekiti wa bodi ya Benki Kuu ya Kenya Mohamed Nyaoga, aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Njuguna Ndung'u, mkuu wa mauzo ya kifedha katika Benki Kuu ya Kenya John Birech na kaimu msimamizi wa malipo ya mikopo katika Benki Kuu Moses Muthui. Kati yao, Odinga anataka watatu wajiuzulu na wafunguliwe mashtaka.
We demand that the top national treasury officials, namely the Cabinet Secretary, Mr. Henry Rotich, the Principal Secretary, Dr. Kamau Thugge, and the Accountant General, Mr. Bernard Ndung'u, resign immediately and be arraigned in court for committing the following acts or omissions.
Hii ni kwa madai kwamba walikiuka sheria za mwongozo wa mkopo wa Eurobond na kuhadaa taifa kwamba hela zote za Eurobond ziliwasilishwa katika hazina kuu.
We are convinced that we are in the middle of a great con game, treachery and thievery by the agents of the Kenyan state working in cahoots with international actors.
Odinga amedai kuwa shilingi bilioni 87, yaani dola milioni 999 kutoka kwa mkopo wa Eurobond kamwe hazikuwasili humu nchini. Vilevile shilingi bilioni 53, yaani dola milioni 604, kulingana na Raila zililipwa kama riba kwa benki husika katika mataifa ya kigeni bila kuzingatia utaratibu wa sheria. Kwa jumla, Odinga anataka serikali kutangaza kupotea kwa shilingi bilioni 140 kwa janga la taifa na kuanzisha uchunguzi kubaini zilikopotelea.
We demand that President Uhuru Kenyatta declares the Eurobond matter a national disaster.
Hivi majuzi, tume ya kupambana na ufisadi nchini iliondolea lawama serikali katika sakata hiyo, huku Wakenya sasa wakijiuliza, je, msema kweli ni nani? Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.